Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Leo nataka tuchape kuni superwoman style pale kwa table. Bado tuko pale kwa meza tunachapa kuni mpaka inatoa moshi. Nakwambia hakuna kitu tamu kama kuingia hivi ndani ya kuma, kuingiza kuni kule ndani, alafu unaanza kuiride pole pole, unaislide pole pole, unaithrust pole pole, alafu unafinya finya yale makalio. Unamwangalia hivi kwa macho, unanyonya zile nyonyo, unagusa ile kinembe, unachomoa kuni, unaanza kuisuck, unainyonya mzuri, alafu unaingiza ndani tena pole pole. Alafu unamwangalia vile ana react. Kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Unajua kulike, kushare, kucomment haita kucost anything mazee. Najua kuna ukiritimba fulani unaendelea huku nje, ati mtu anakupata ume like video yangu ama umeshare video yangu ama umecomment kwa video ya Mr. Kuni, alafu anaanza kukuuliza kwani wewe unatazama video za Mr. Kuni? Yes, sababu ziko educative, ziko informative, ziko na knowledge ambayo maybe haukuwa unajua. Kama kawaida tunafanya usafi. Hii unajua ni ile ambayo itakufungua miguu, na ikishafungua miguu hakuna mtu anataka kuona uchafu. Na bro, kama unahisi ni mtu ambaye utataka afanye usafi vizuri, ingia naye pale kwa bafu, fanya naye usafi. Kuchapana kuni ni kutamu, ni kutamu tu tena sana. Unaingia naye pale kwa bafu, unamsugua mgongo, anakugusa kuni, unamgusa kinembe, unamfinyafinya yale makalio, unamgeuza, unakuwa uko nyuma yake, unaingiza kuni pale katikati ya makalio yake, unamrabu naye, ukipanda juu ukirudi chini, haujaingiza. Hii yote ni katika hali ya kudarana na kuogeshana ama kuoshana, kutoana uchafu. I can only imagine ile raha yenye iko pale kwa bafu, maji yanatiririka, alafu umeingiza pale katikati ya mapaja yake. Ai, ai. Alafu huku mkono umepitisha unagusagusa zile nyonyo zake, unazifinyafinya zile nipples, unazirub rub. Be gentle. Smoothly. Ai, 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 ai. Unatoka na yeye kule kwa bafu, unaingia pale kwa bed, unamfanyia romance, unamfanyia hapo foreplay, anafungua miguu, unalamba ile kuma mzuri, unaipitisha kwa ile clit. Unajua hii clit huwa inakuwa iko very sensitive. Alafu ukiweka pale ulimi unairaburabu hivi, unakafungua kidogo, unakafungua, alafu unazungusha zungusha ulimi pale kwa kuna kashimo haka kanakaa hapo hivyo, hako ndo ka urethra, unapitishia hapo ulimi. Hey, mtoto wenyewe sema akikushika masikio na ndio unasikia raha zaidi, akikupapasa kichwa na ndio unasikia utamu zaidi, unasikia ni kama mambo yana flow tu, mambo yana flow. Huku naye unamgusa gusa zile nyonyo, unamdara nyonyo mzuri, alafu naye mkono unapitisha vizuri kwa mwili wake pale kwa kitovu, kwa mapaja, kwa makalio. Na huku ulimi uko wapi? Uko pale kwa ile kuma yake, zile lips za nunu unazilamba juu chini, unaingiza ndani ulimi, unachomoa, unaingiza pale kwa ile kinembe, unakimumunya, unafanya ni kama unaivuruta, unaachilia, unaivuruta, unaachilia. Unamwangalia unaambia baby, how do you feel? Are you enjoying? Are you getting the real thing? Anakuambia sweetie, I feel good, I'm enjoying, please don't stop.
Yes. Alafu unaingiza kidole kimoja, unaanza kurub ile G-spot na huku ulimi iko pale kwa ile kinembe. Hii yote ni foreplay. Wacha hata amwage, na akimwaga kwanza ndio inakuwa mzuri zaidi, sababu atakuwa ashapata round 1 enjoyment. Sasa ukiingia pale unafanya round 2, alafu kule msee mwenyewe unachapa masafa, dem ataenjoy raha, dem atapata utamu wa kudinyana. Alafu unamtoa pale kwa bed, ushika mkono pole pole, peleke pale kwa meza. Na hiyo meza inakuwa mzuri kama umewekelea kitu kama pillow, ndio asiweze kufinyika, asifeel ile uchungu, yaani ya kufinywa mwili. Alafu sasa akilala pale, unashika zile miguu zake kana kwamba ni wheelbarrow style, lakini hii ni superwoman style, sababu miguu zake zinabaki zimehang kule nyuma. Analala kwa meza, kwa tumbo, alafu kiuno chake kinabaki kiko kwa edge ya meza, alafu ana spread miguu. Ikiwezekana mweke mahali penye anaweza akafikisha miguu mahali ambapo asisikie kuchoka, lakini kwa vile amelala hivyo miguu haziwezi choka, kwa sababu unajua kama magoti mtu amelala kwa tumbo anaweza akaekelea miguu mahali na asichoke. Hiyo ndio kitu ninaongelelea. Lakini pia unaweza mpatia support kwa kumshika mguu mmoja ndiye asiweze kuchoka sana. Alafu hiyo unakuja unaiangalia hii kitu hivi vizuri. Sasa hiyo unaona haya makalio unayapaka hata kama ni mafuta ishine tu. Uko unaifinya finya, ukimpiga kuni unafanya kama una massage. Alafu unafungua yale makalio vizuri, unaifungua vizuri, unashika vizuri, unaingiza pole pole mpaka inafika nusu, alafu unaanza kuisugulia hapo kwa nusu, na umemshika pale kwa kiuno na mfinya finya yale makalio nusu, unachezea kwa hiyo nusu nusu nusu, alafu unaingiza mpaka 3 quarters, unaanza kuisugulia hapo 3 quarters 3 quarters 3 quarters, alafu unachomoa mpaka kwa kichwa, alafu unaanza kuirub pale kwa zile lips na kuma yenyewe lips, na kwa hiyo shimo ya nunuu unazungushia hapo round round. Alafu unaingiza kidogo, unaishikilia hapo kwa kichwa karibu nusu, unachomoa kichwa karibu nusu, unachomoa, alafu unaichomoa yote, unaanza kumlamba tena, unalamba hiyo kuma vizuri bwana, unaingiza ulimi mpaka ndani. Alafu unachomoa, unaingiza kitu mara moja, one time. Pa! Dema anapiga sauti kwa sababu ya ile raha ambayo ameifeel. Unajua wakati unaingiza hivyo mara moja una hold, alafu unamshika hapa kwa shingo, unasonga mbele, unamshika hapa, unamhold hivi, alafu unafanya ni kama unamuinua, unamrudisha nyuma, alafu sasa unaanza kuthrust na more energy, ndio inaitwa hard. Unaanza kuthrust ile hard hard, ukiongeza speed hard, unaongeza speed, alafu unaipandisha, unafika mahali penye unaishikililia hapo, isikuwe speed sana na isikuwe chini, ikuwe hapo moderate, alafu iko hard, kitu iko ndani, unaisugulia kule ndani, alafu unaifanya hard, inaenda mpaka deep na unaipeleka fast. Sasa huku umeipeleka hivyo, umemshika pale juu, umemuinua hivi, mkono mwingine unaanza kumdaradara kwa mwili, ukigusagusa yale makalio, ukifinya, alafu unafanya ni kama unashuka chini, unainuka naye juu, unashuka chini, unainuka naye juu, na kitu iko tu ndani ndani ndani. Ai, yaani Vem atamwaga. Kwa sababu gani? Wakati amelala pale, ile tumbo inakuja inafinya kuma, na hii kuma inakuja inaleta uzito ndani Ya nunu. Ikishaleta ile uzito kule pale kwa zile lips ya kuma inakuwa iko tight, naelewa mpaka kwa kashimo kenyewe ukiingiza hivi kuni unasikia imeshika, inakuwa iko tight, na ile raha ambayo unapata pale ni ile joto yote. Alafu uko pale katikati ya mapaja yake, umefanya ni kama umemlalia kidogo, unagusa, yani abdomen yako imegusa ile makalio yake. Ai, raha iliyoje bana. Yaani nakuwa unamsugua hivi, najaribu kuimagine hii utamu, unajaribu kusugua hivi, alafu zile lips zimeshikana hivi. Sasa wakati unasugua hivi ina rub ile kuma mzuri, ina rub zile lips, ina rub G-spot. Yaani demu ile raha nasikia, na huku naye umemshika pale kwa bega, na huku naye unamfinyafinya makalio. Ai! Alafu unaongeza speed sasa, inapanda juu mzuri, eh? Hard, deep, speed, eh? Yani ni hard, deep, fast. Dem atamwaga ile utamu, na akishamwaga endelea kuthrust, kuthrust, ifanye ni kama inakauka, alafu uachilia uzito ndani kabisa, na ukiwachilia unapunguza speed, unaanza kuirub polepole, ukimwaga vizuri, unamwaga vizuri, ukirub polepole, ukimwaga vizuri. Ah, ah. Cheki, nenda kajaribu hii style bana, utakuja niandikie hapo kwa comment section. Piga mtoto kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Situonane kwa hiyo video ingine.